Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibatu alkiram, as'alukum billah, ninawaombeni kwa utukufu wa Mola wangu subhanahu wa ta'ala, tushirikiane kwa nyoyo zetu katika haya maneno matamu ambayo kwamba yaliyozungumzwa na Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Na asli ya maneno yamehifadhiwa katika Musnad ya Imam Ahmad kutokamana na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea kutoka kwa Mola wake, ni hadithu al-Qudsi. Allah asema, wa izzati wa jalali la aghfiranna lahum ma damu yastaghfirunani. La ilaha illa Allah. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninaapa kwa utukufu wangu na kwa izza yangu sitowacha kuwasamehea waja wangu madamu wao wananiomba msamaha. Huenda ukajiuliza, lakini kwa nini Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atangulize kiapo? Hii wallahi suala zuri kabisa, lakini jawabu la suala lako ni tutakapokurudi mwanzo wa hadithi tutafahamu kwa nini Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ameapa katika sehemu hii. Ukirudi katika mwanzo wa hadithi yasema Iblis la'natullahi alayhi alipofukuzwa katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati ule anaageage tena anaenda zake, akawacha ahadi nzito kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akiipamba ahadi ile kwa kupitia kiapo cha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia Mola wake, wa izzatika wa jalalika la udhillannahum ma damat arwahuhum fi abdanihim. Huyu ni Iblis al-la'in, anakula kiapo akimwambia Mola wake, ninaapa kwa utukufu wako na kwa izza yako ewe Mola wangu, sitowacha kuwapoteza waja wako madamu roho zao ziko kwenye viwiliwili vyao. La ilaha illa Allah. Ewe Iblis, hauogopi? Umesimama mahali patukufu mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, unakula yamin, unaapa. Mola wetu mlezi, la ilaha illa hu, subhana subhana, hatujamfahamu wallahi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana, alipomuona Iblis amekula kiapo, Mola wetu akarudisha kiapo kwa kiapo, ndiyo akamwambia wa izzati wa jalali, ninaapa kwa utukufu wangu na kwa izza yangu mimi Subhanahu wa Ta'ala, sitowacha kuwasamehea waja wangu madamu wao watakuwa ni wenye kuniomba msamaha. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Mola wetu mtukufu, Mola wetu mrahim, mpole, aliyejisifu katika Al-Qur'anul Karim aliposema, wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma. Ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mola wako mlezi ni msamehevu, ni mwingi wa kusamehe Subhanahu wa Ta'ala. Isitoshe dhur rahma, mwenye rahma Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tusimwepushe huu sheitani, tukamkhalifu sheitani na hatimaye tukakimbilia katika rahma ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tukatangaza tauba ili Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala apate kutusamehea. Subhanahu subhanahu ma abadnahu haqqa ibadatihi uhibbuka rabbi qawlan wa amala.